Hi guys, habari zenu, mko wazima? Mimi nashukuru Mungu sana, nashukuru sana. Mungu ni mwema katika maisha yangu. Imagine Mungu ni mwema sana. Nashukuru. Hii mambo na shindano imetuletea shida. Inabidi tu wenye tunaishi nje ni lazima tuipate. But nashukuru Mungu, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kabisa katika maisha yangu sababu nilipata shindano jana. Nilipata shindano jana, niko sawa, niko mzima. Sijaona shida yoyote. Sisemi ni mzuri sababu sijaona madhara yake. Siwezi sema shindano ni mzuri kila mtu apate. Na siongelei kwa uzuri wake wala ubaya wake sababu sielewi. Lakini kitu nasema yani, unajua ukiwa kule nyumbani si lazima upate, sababu hakuna mahali labda utaambiwa lazima upate ndio usafiri, ndio ufanye nini. Lakini sasa ukiwa huku ni lazima upate sababu inafaa uende nyumbani. Hiyo kitu imetuletea shida. Najua ni yale ukiwa kule nyumbani, ukiwa kule Kenya ama mahali popote penye uko kwenu, si lazima. Ukiwa kule kwenu si lazima upate, ni hiari yako. Utaenda kuipata ama ukose kuipata ama uachane nayo. Lakini huku ni shida, huku imetuletea shida, inabidi tu lazima upate. Ndio uende supermarket upate. Ndio uende hata chemist upate. Ndio uende masehemu popote, sehemu yoyote lazima upate. Sasa ndio hivyo imetuletea shida. Inabidi tu lazima uipate. Hakuna mahali utaenda bila hiyo shindano. Imeleta shida kabisa. Imekuwa ngumu pia kwetu sisi wenye tuko nje. Ukitaka kusafiri na mtu wako labda uende Dubai, wapi, Oman, kila mahali, Qatar, labda mdozi anasafiri anaenda mahali fulani. Lazima ukitaka kuenda na yeye upate. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwa wale tumepata, wale hatujapata, Mungu atusaidie. Aondoe madhara yoyote, tukue, iwe tu ni tuitwe tu tumepata, lakini Mungu mwenyewe asimame nasi na asimame na kila mmoja. Lakini ni shida hiyo. Ni shida. Lakini kwangu mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kabisa. Kuna wale wanapata madhara, wana mikono labda zinafura, zinafanya nini. Lakini mimi niko sawa, nashukuru. Acha niende kuosha hii kitu ya maji.